Naam, na ni dhahiri gairi kwamba Martha Karua anaendelea kuwin hearts za watu wengi katika eneo la Mlima Kenya. Kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali ni kwamba leo amekita kambi katika kaunti ya Laikipia na alianza na eneo la Naibor akaelekea Nanyuki Town na sasa hivi anaendelea na ziara yake katika maeneo mengine. Ikumbuka kwamba atakuwa anaelekea Maili Nne na kisha siku ya leo atakuwa anamalizia kampeni zake katika town ya Nyahururu, na kama kawaida tunaona kwamba mapokezi ni mengi na mazuri kutoka kwa watu wa Laikipia. Ikumbuke kwamba ni kwenye ajenda za Azimio la Umoja za kudivide country na kuhakikisha kwamba wanafanya politics ama campaigns katika eneo lote la Kenya, na unapata kwamba licha ya kwamba Martha Karua yupo katika eneo la Mlima Kenya, kuanzia hapo siku ya kesho Raila Odinga atakuwa katika eneo la Western, huku viongozi wengine wakiwa wamegawanyishwa katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba kampeni zinaendelea kwa njia swadakta nchini Kenya. Na kama kawaida sisi kama Vickdimpoles tuko hapa kufuatilia taarifa hizi za Azimio la Umoja, na bila shaka fahari yetu ni kuhakikisha kwamba we are updating you on each and everything that's happening. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel ya Vickdimpoles ili wa kwanza kupokea taarifa zetu each and every time tunavyozi upload, na bila shaka ndani ya Vickdimpoles you will be updated. Peace.